Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 mstari wa 9 unasema, Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu, lakini ni kina nani watakao kwenda? Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Musa anasema hivi, tutakwenda pamoja na vijana na wazee, tutakwenda na wana wetu na binti zetu, tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu, kwa kuwa imetupasa kumfanyia Bwana sikukuu. Bwana asifiwe. Natumia andiko hili tena leo kulisimamisha katika maombi haya ya wiki linalosema tutakwenda. Hatutaacha watoto wetu Misri, hatutaacha wazee wetu, hatutaacha ndugu zetu, na vyote tulivyo navyo tutakwenda navyo. Hakuna kitakachobaki katika nchi ya Misri. Ndio maana ya Musa anasema tutakwenda kutoka Misri kwenda katika nchi ya baraka, nchi ya ahadi, nchi ya asali na maziwa, Mungu aliyowaidia watu wake. Katika hili nataka uchukue nafasi ujue kwamba tuna haki na watoto wetu wao pia kutoka katika eneo lolote la maisha yanayoshikiliwa gizani. Toke na wazee wetu na wazazi na ndugu zetu, asisalie hata mmoja. Bwana asifiwe. Na katika kutoka kwetu tutatoka na watoto wetu na afya zao, tutatoka nao na nguvu ya Mungu ndani yao. Hawatakuwa wanyonge, hawatakaa katika udhaifu, hawatakaa katika kuonewa. Tutatoka na watoto wetu wakiwa na furaha. Sema amen, amen. Sema amen. Hii hatutatoka nao wabaki wakiwa wanyonge na wadhaifu na wakuonewa. Tutatoka nao wakiwa na nguvu ya Mungu ndani yao. Sema amen. Wakiwa na nguvu ya Mungu, wakiwa wanalijua neno la Kristo, wakiwa wanaweza kaomba. Amen. Hebu twende tuangalie maneno mawili matatu. Katika haya tutaona machache ambayo ninamaanisha jinsi ya kutoka na watoto. Kwa kuwa ni wiki ya kuomba na familia, kuna vitu ambavyo watoto tutakapoombea au familia zetu tutakapoombea, tutawaombea na maneno haya yawe pamoja na wao. Haleluya. Sema amen, amen. Zaburi ya 103. Zaburi ya 103. Haleluya. 103. Niangalie mstari wa 13. Anasema, kama vile baba ahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao. Kwa maana yeye anatujua umbo letu na kutukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Mwanadamu siku zake ni kama za majani, na kama ua la kondeni ndivyo astawivyo. Maana upepo hupita juu yake, kumbe hayuko, na mahali pake hapata lijua tena. Bali fadhili za Bwana zina wamchao tangu milele na milele, na haki yake ina wana wa wana. Tuitazame hiyo kuweka haki ndani ya watoto wetu. Jana alisema tunapowaombea watoto tunapanda kitu ndani. Tunaweka kitu, tunawapandikizia furaha, amani, mafanikio, kushinda. Amen. Kwa hiyo na mimi nataka tuone hapa tupandikize haki ya Mungu ndani ya wana. Amen. Tulipande agano la Mungu ndani yao. Bwana asifiwe. Sema amen. Hebu sema haki ya Mungu ndani ya watoto. Kuna vitu vingine nilivyoandika kidogo. Nasema tutapanda haki ipatikanayo kwa imani ndani yao. Kwa hiyo watoto wataijua haki ya katika Kristo ndani yao ipatikanayo kwa imani. Amen. Tulisoma Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Ile ndio ilikuwa neno la wiki hii, tutamtumikia Bwana mimi na nyumba yangu. Lakini pia tuiweke hiyo nguvu ya maombi kwenye vinywa vya watoto. Watoto wajue kuomba, wajue kumcha Mungu, wajue kumtaka Mungu. Amen. Tuweke imani katika maisha yao. Haki ipatikanayo kwa imani. Bwana asifiwe. Kingine tutaenda kuweka katika watoto. Anasema watoto wawe na utii, heshima. Watoto wajengwe katika utii wa neno la Mungu na heshima na uongozi wa kimungu ndani yao. Watoto tuwapandikizie kwenye maombi haya. Wajazwe imani, roho ya kuomba, haki ya Mungu, utii na heshima katika mwongozo ya Bwana. Tutaomba pia kitu kinachosemwa mshikamano na umoja katika watoto wetu. Kumekuwa na hali ya watoto kutokupatana, familia kupasuka, hawako katika umoja. Huyu na huyu hawaelewani. Tutawapandikizia, tutapanda, kwa sababu Biblia inasema mpanzi alitoka kwenda kupanda, zingine ziliondokea njiani, zingine ziliangukia juu ya mwamba, lakini kuna zilizoangukia katika udongo mzuri. Sasa neno kupanda, alisema mpanzi ulipanda neno, au mpanzi alisema na kile alichokisema kiliota na kikazaa. Sasa sisi tunaenda kupanda kwa neno la kuomba. Amen. Kwa hiyo tunaiweka imani ndani yao, tunaweka haki ya Mungu ipatikanayo katika imani, wasipotee katika imani, wasiingie katika makundi ya imani potofu, wasigeuzwe imani zao katika Kristo zikaenda kwenye miungu ya kigeni. Amen. Number 2, tutawaekea nguvu ya kuomba. Watajikuta wanabubujika katika kumwomba Mungu. Mioyo yao itakuwa na furaha katika kusali na kuomba. Mioyo yao itajaa nguvu ya maombi. Amen. Tunaweka ndani yao, hawatakuwa katika ukavu. Hawatakosa chemichemi ya maji ndani ya kuomba kwao. Watajisikia breakthrough katika kusimama na kuomba. Wataomba wakiwa wako nyumbani, wataomba wakiwa kazini, wataomba wakiwa shuleni, wataomba wakiwa barabarani. Nguvu ya maombi ndani yao itokee kama maji mengi. Amen. Wakiwa katika kuomba Mungu, Awape vipawa, awape karama, awape ndani yao huduma, awape huduma katika maisha yao ya kiroho na huduma katika utendaji katika maisha yao ya kila siku ya maisha. Wawe watii. Amen. Sema amen. Watii katika neno la Mungu, watii kwa watu, watu wazima, watii kwa watu mbalimbali, wasikie kuwa na heshima kwa watu. Kizazi kile kisiwe kile kizazi kisichomtii Mungu, kiwe ni kizazi chenye kumcha Mungu na kumtii. Bwana asifiwe. Mungu aweke ndani yao huduma mbalimbali, aweke vipawa ndani yao. Bwana asifiwe sana. Aweke huduma, aweke vipawa, aweke heshima, na katika hayo aweke mshikamano na umoja ndani ya familia. Hivi vitu vinatakiwa viingie ndani ya watoto, viingie ndani ya wazazi, mume na mke, watembee katika vitu hivi. Kingine, wapate kulindwa, ulinzi wa Mungu ukae kwao, ulinzi wa kimungu, walindwe na njia za hatari, walindwe na mipango zinazotokea za dunia kuharibu familia, walindwe na roho nyemelevu za kipepo, walindwe na hatari za watu wabaya. Amen. Kwa hiyo tunahitaji watoto wapate divine protection, ulinzi wa kimungu. Utawanenea ulinzi, utawatamkia damu ya Yesu, utawatamkia kulindwa. Nyayo za miguu yao zifunikwe na damu ya Yesu. Walindwe waingiapo, walindwe watokapo. Kila wanakachokiona mbele yao, macho yao yalindwe, wasiyaone mabaya, wasitazame maovu wakayapenda. Walindwe nafsi zao zisije zikachukuliwa nyara. Amen. Kwa kila kilicho kibaya kisiwakute, kitakachokuja kwa njia ya mshale wa yule mwovu, kwa kurushia mawazo yao, maneno, picha, jambo lolote la kishetani lisiingia katika fahamu, likawateka nyara na kuwafanya kuwa watumwa katika maovu. Kwa hiyo tutawaombea wajengwe katika Kristo, imani ipatikanayo, haki ipatikanayo kwa imani. Tutawaombea imani isiondoke. Amen. Tutawaombea wawe na nguvu ya kuomba, wawe na umoja, wawe ni wenye utii, heshima na uongozi wa kimungu katika maongozi ya kiroho, wapate popote pale wanapokuwa, wapate kama ni viongozi, watumishi, wachungaji wanaofaa kuwaongoza kiroho, wakiwa mashuleni, wakiwa kwenye maeneo yao ya maisha, katika utawanyiko wa huku na kule walipo, wapate maongozi yanayostahili kuwalinda kiroho na kuwakomaza katika Kristo. Amen. Sema amen, amen. Ya mwisho, tuwaombee wanaosoma na walioko kwenye maeneo ya kutafuta maisha, wapate, wafanikiwe, waongezewe katika maisha yao, vipato visiondoke mikononi mwao, waongezewe mapato na wafanikiwe maishani mwao. Amen. Wasiwe ombaomba, wasiwe wasio na kazi. Sema amen. Hebu sema asante Yesu kwa sababu ya watoto. Hawatakosa, hawatapungukiwa. Njia zako zifunuliwe kwao, njia za mafanikio, njia za haki katika Kristo Yesu. Wapokee na vipawa na karama zote za kimungu katika jina la Yesu.
Wewe Bwana ndi mwenye huruma, umejaa neema, hauoni hasira, ni mwingi wa fadhili. Wabariki watoto tuliowazaa na watoto wa watoto wetu, ukawajenge na kuwafadhili katika njia za haki. Washibishe mema hata uzeeni, ujana wao usiharibike, usipotee katika maovu au matendo mabaya. Ukaziponye hatua zao na magonjwa yasionekane kwao, katika masomo yao, katika ndoa, katika kutafuta kwao. Uwajulishe njia zako, uwafundishe neno lako na matendo yako makuu, ukawajaze hekima na maarifa na ufahamu. Tangu sasa ukawalete katika uwepo wako, katika eneo la ufahamu, maarifa na hekima zako. Ukazifungue mbingu kwa ajili yao, ukawaagizie malaika zako wawalinde waingiapo na watokapo, katika nguvu ya jina lako na kwa damu yako watashinda na zaidi ya kushinda juu ya mambo yote ya rohoni na mwilini, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ikanene mema juu ya uzao wangu na generation yote ya nyumba yangu, vizazi vyangu vyote. Damu ya Yesu Kristo ikawakomboe na roho za maadui, roho za uchawi, roho za ushirikina, roho za miungu migeni. Damu ya Yesu iwaokoe katika mabaya yote yaliyokusudiwa ulimwenguni, magonjwa na umaskini na aina zote za roho za maovu na mabaya. Damu ya Yesu Kristo iharibu miungu mingine, iharibu miungu yote waliowafuatilia watoto. Damu ya Yesu Kristo iwaondoe watoto wetu katika malango ya giza, katika njia za kupotea, njia za kuanguka, njia za kuteleza, njia za umaskini. Katika jina la Yesu natamka damu, damu ya Yesu Kristo, damu ya Kalvari, damu ya Yesu Kristo, damu ya Goligota ikawashike na kuwatunza na kuwalinda na kuwapa ushindi katika jina la Yesu. Natamka damu ya Yesu katika siku zote za kuishi kwao, iwe juu yao, iwe juu ya mambo yote wanayeyaona, wanayeyasikia, wanayeyafanya na wanayeyasema. Midomo yao ishikwe katika agano la damu ya Yesu. Wasiyanene mabaya, wasiyaseme mabaya, wasiyafurahie mabaya. Damu ya Yesu katika ufahamu, katika akili zao, ikanene na wao, ikawape kutii na kuliheshimu neno la Mungu, na neno likae ndani yao kwa wingi, kwa nguvu na kwa uwezo na kwa ishara mbalimbali zitakazotembea na wao katika wakati wote wanaoishi duniani, katika jina la Yesu, amen. Hebu sasa tuendelee kuomba. Mtu kila mmoja jigawe mahali unapoweza kukaa kwa uhuru. Jikalishe popote, kama kwa kutembea, kama kwa kupiga magoti, vyovyote moyo wako asikia furaha kuingia kwenye maombi haya. Tumebakiza dakika zitakazokuwa chache za dakika za kuomba, dakika 35 za.